Uwepo wako.
Oh, yes. Yes. Imba kama uko hai, imba ukiwa hai.
Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
peke yangu, uwepo wako,
Uwepo wako Bwana,
uwepo wako, Bwana, ni uwepo wako. Ni maombi langu, ni maombi langu,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
peke yangu, Bwana, uwepo wako,
Uwepo
uwepo wako, ni uwepo wako, ni uwepo wako Yesu, uwepo wako, uwepo wako,
wako Bwana,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana.
Asante Yesu, umetubeba Jehova, umetuonekania Baba Redeemer.
Yes. Thank you, Lord.
We worship you, Lord.
Wacha unyamaze kila mmoja mbele za uso wa Mungu. Nyamaza kimya na uinue mikono yake yote miwili juu. Thank you, Lord. Kuna mtu ameinua hiyo mikono akitarajia kitu, na kuna yule ameinua mikono maana ni kawaida. Wakati na majira, wewe tu mwambie Bwana, iumbike kwangu na ikawe yangu. Wacha iumbike ndani yangu na ikawe yangu. Tangaza against your life, hiyo matangazo haitawahi kufaulu. Wacha iumbike kwako vile upendavyo wewe, vile upendavyo. Wacha iumbike, nasema iumbike, inaumbika. Kuna mahali inaumbika, kuna mahali inaumbika, inafanyika kuwa yako. Yes. Inaumbika, inaumbika, inaumbika. Oh yes. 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 Ndio maana nimekwambia uinue mikono. Yes. Wewe ni Alfa tena ni Omega. Wewe unatosha katikati yetu. Wa Yuda kwa ulioyatenda. Asante Yesu. Omba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana amekuwa mwema, amekuwa kimbilio langu. Sijapumzika kuanzia Jumapili hadi leo, jana usiku saa 6 ndio nilikuwa nimefika kwangu na pumzika. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na shughuli nyingi za hapa na pale, nimekuwa na mikutano kule sehemu za Kwale, mahali panaitwa Mwangulu. Jana saa 11:30 nilikuwa natoka ile area inaitwa Mwangulu. Nimefika kwangu almost saa 6 usiku. But God has been well. Amekuwa upande wangu, amekuwa mlinzi wa maisha yangu. Okay, kuna mambo mengi Roho wa Mungu ameyareveal on Thursday kwa hii madhabahu, na kuanzia hiyo siku ya Ijumaa na Jumamosi yakaanza kufanyika. Praise God. Najua mwenye macho ameona, lakini ambaye ni kipofu hata sasa hajui kunaendelea nini, kwa sababu hakuwapo na hakutaka kujua. So kwake they are not important, si muhimu. Lakini kwa wale walitaka kujua na kufuatilia, kuna mengi yameanza kutokea as from now. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujitahidi kufikiria malengo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia upande wale ile group inakaa na Grace hawataki kwenda kwa chain prayers. Ile group yake. I remember that day ni vijana tu. Wajua vijana kukataa ugali ni shida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujawahi kuomba toka wakati umetangaza chain prayers, inua mkono kwa uaminifu. Inua mkono hivi. Kama hujawahi kuingia hiyo maombi, inua tu mkono hivi.
Kila mmoja hatainua, maana ndaambaze kana nile mkono na mimi singilile, kila mtu amanye itakuwaje? Itajulikana tu, and it's right now, sio baadaye, sasa hivi. Praise God. Hallelujah. Najua nitajuaje? Nitakuuliza swali, hiyo swali ndio itakuchanganya. Hiyo tu ndio itaniambia unaomba ama hauombi. Hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Lakini ukitaka kufaulu, kufaulu uko nako mahali uko. Shida ni ya kwamba haijaumbika ndani yako, na haitaumbika mpaka uifanye iumbike kwako. Haya ni maandiko. Kiangalia utayapata katika kitabu cha Proverbs 18. Utaipata hapo verse 20. It is unless you say it, wacha ifanyike kwangu. It will be done. Amen. Nataka niongee juu ya mwito, mtu aliyeitwa commission ama mtu aliyekuwa commission. Na tutaongea kuhusu mtu mmoja anaitwa Yona, mtu ambaye alitumwa, alipewa kazi ya kufanya. He was commissioned. He had a mission. Mungu alikuwa na kitu ameweka ndani yake, na kikawa ni sharti Yona akiwajibikie ili kitendeke kuwa. Nataka niongee hatari ya mtu aliyewekwa katika mission na akikataa kufanya, mapato atakayoyapata, hasara atakayoipata na faida zake. Biblia inasema huyu mtu aliyekuwa akiitwa Yona alikuwa na mission na Mungu, alikuwa na mipango Mungu alikuwa ameiweka juu yake. Na nena hivi mchana wa leo kwa sababu kuna watu tayari nimeambiwa ambao wamepewa mission na Mungu ndani yao, lakini kukamilisha kile wamepewa na Mungu ndani yao imekuwa dhiki, imekuwa shida. Mpaka nafikia wakati anasema ya kwamba niende wakati nitaolewa ama wakati nitaoa, enda wakati nitamaliza kusoma ama wakati nitamaliza university, enda wakati nitakuwa mzee ama wakati nitaona niko na pesa. Lakini if kama Mungu amekupatia mission ama ameiweka ndani yako, hatakatae hiyo mission itafanyika kwako by fire by force. Kwa sababu gani? Yeye peke yake ndiye awezaye kuiumba ndani yako na itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Najua naongea maneno mazito sana, lakini utakuja kujua ni wapi ambapo ninaangukia, unaangukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Yona mlango wa kwanza, mission inaanzia hapo mstari wa kwanza. Soma, tunataka kupatia.